Info Channel. Subscribe now.
Bado tumekutana na Sandra, moja kati ya waigizaji wa kongwe wakubwa kabisa. Unapoona waigizaji wapya, wasanii wapya wanaipeleka hii sanaa na makampuni mbalimbali yanajitokeza baada ya kilio cha muda mrefu, nyinyi kutokupata fedha, kuibiwa mapato yenu, hili unalizungumziaje?
Mi naweza nikazungumzia kwamba industry yetu inakuwa kwa sababu unapoona wasanii chipukizi wengi wanajitokeza, na maana hii kazi ni nzuri, inalipa na watu wameona kwamba ni kitu kizuri yani katika jamii cha kufanya. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema sisi ni wa zamani na mpaka hapa bado tulipo, kazi yetu tunaipenda, lakini ijapokuwa kuna mambo ya hapa na pale yanatokea, ila hatukati tamaa. Kwa hiyo nawashauri pia hata chipukizi wanaokuja wasikate tamaa, kwa sababu na imani wao ndio wataipeleka sanaa mbele zaidi. Sisi tunaenda tunazeeka, tunakuwa. Kwa hiyo tunategemea wachipukizi ndio waje wafanye mapinduzi katika tasnia. Sasa wakitokea watu kama Swahili Flix namna hii wanakuja, wanazidi kuencourage vizazi vipya, wasanii chipukizi na sisi pia ambao ni wakongwe, kwa sababu sanaa haina uzee.
Ina maana kilio cha wasanii kuibiwa kazi zao ndio kimekufa, kimeisha baada ya kutokea makampuni kama haya?
Sio kwamba kimeisha, kwa sababu Swahili Flix sasa hivi mimi ndo namuona labda amejitokeza kwa nguvu zote na yeye ameonyesha nia ya kurudisha soko la filamu. Sisi tunashukuru kwa sababu wengi hawapo sasa hivi na wasanii wengi wamekuwa hawaonekani kufanya kazi kwa sababu hata wakifanya kazi hawajui wanaweza kuzipeleka wapi. Kwa hiyo Swahili Flix wamerudisha matumaini na kuona kwamba hata msanii unaweza ukafanya kazi yako na ukajua unaipeleka wapi. Yeah. Kwa hiyo mimi nawafurahia na nawapongeza kwa hichi ambacho wamekifanya kwa sababu ni kitu kizuri. Kwanza wametukutanisha pamoja kama hivyo, watu wengine hawamjatuona siku nyingi, lakini leo tumekutana hapa. Kwa hiyo mimi nimefurahi na nina imani wanaweza wakarudisha kitu katika sanaa yetu.
Ni kweli hatujakuona siku nyingi. Upo wapi Sandra?
Nipo jamani.
Unafanya shughuli gani hivi Sandra?
Kiukweli kwa sasa hivi, kwa sababu tunafanya shughuli zingine tu za biashara na vitu vingine vya kutupatia riziki, kwa sababu kazi yetu kidogo ilikuwa kama hivyo mnavyoona, ila kwa sasa hivi tunarudi tena tuendelee kufanya kazi kama kawaida.
Tarudi tena kwenye sanaa. Sanaa sasa imetawaliwa sana na matukio ya wanaita kiki. Nayo unalizungumziaje hili? Upo tayari kwenda kwenye sanaa ya sasa yenye matukio kama hayo na pengine utafata nyayo za wasanii wa sasa wanavyofanya hivyo?
Mi hapana, kiukweli nafikiri toka zamani mnanijua mi sio mtu wa kiki na sio mtu wa skendo, na maisha yangu tofauti kabisa. Kwa hiyo
Sasa ndo sanaa ya sasa hivi inabidi upite njia hizo, utakubali?
Mi hapana, kwa sababu hata jina langu nimelipata kwa staili hii ambayo nilikuwa naishi, ambayo sio ya kiki, na naheshimika na alhamdulillah, na watu wananijua.
Moja kati ya wanadada ambao mliigiza kwenye video za wasanii wa muziki wachache sana na ambao mmeweka heshima yenu, nini neno lako kwa wasanii ambao video vixen kwa sasa hivi ambao pengine wanatafsiriwa matendo yao si mazuri sana kwa jamii?
Mi nachowashauri wajiheshimu, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Sio kwamba ndio mtu umekuwa video vixen uanze kufanya vitu vya ajabu, ukae uchi, ukose heshima katika jamii, unaiharibu kazi. Ile ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo ile unakuwa uko kwenye kazi na ukirudi katika karakta ya kawaida uwe kawaida. Lakini usifanye vitu vya ajabu kwenye jamii ili uonyeshe kisa wewe umeonekana katika video fulani basi ndio uanze kuact yale mambo. Hapana, si kitu kizuri, kwa sababu ni moja ya sanaa, mimi naweza kusema. Yeah, kwa hiyo wasichana wasifanye vitu vya ajabu, wasikae uchi. Ile ni kazi, ifanye, umemaliza, rudi katika karakta yako ya kawaida. Nafikiri mimi ni mfano hai.
Ngoma nakupenda mpenzi. Bwana, ulifanya kazi na Dudu Baya pale. Mazingira ya kazi kipindi kile ilikuwaje na labda ujira ilikuwaje? Jamani, ilikuwa tu kishikaji, bwana Sandra wewe ni star, njoo ukae kwenye video yangu hii mambo yaende fresh. Ama Dudu kweli alitoa fedha za kutosha?
Alinilipa lakini sio hela ya kutosha kihivyo. Ila kutokana na kipindi kile haikuwa mbaya sana. Yeah.
Unafuatilia sema tukio yake ambayo anafuata anafanya kwenye Instagram huko, maneno ambayo anasema, anavyoachana watu live.
Haki ya Mungu, namfuatilia namuona, lakini naye namuona hebu akue.
Ila wala haja akue. Amesikia.
Namuomba tu mimi akue, sasa hivi ni baba, alafu tayari anaenda kuwa mtu mzima.
Lakini anachokidai sana sana ni haki yake.
Sio mbaya. Kama anadai haki yake si mbaya wala si kitu kibaya kudai haki. Ila mambo mengine mengine haya achane nayo, kwa sababu kisha kuwa mtu mzima anatakiwa awe na heshima yake tofauti. Yeye ni legendary. Yeah.
Sandra, unatisha sana.
Asante, shukrani. Haya.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.